Wa taifa ni kiazi moto na donda ndugu ambalo limechipuka katika eneo la Malindi kule Shakahola katika msitu ule wa Chakama. Kufikia sasa ama kufikia jana, tangazo lililotolewa ni kwamba iliripotiwa Wakenya 610 hivi hawajulikani waliko, Wakenya 201 na zaidi wamefariki, wengi wao wakiwa ni watoto. Na swala hili si geni ama halikuchipuka tu mwezi huu, mwezi jana ambapo wanahabari walitangaza, lakini mhusika mkuu ambaye ni Paul Mackenzie alipoondoka Furunzi Malindi kuelekea Shakahola ulikuwa mwaka 2019, mwaka 2020 Mheshimiwa Rais, mwaka 2021 serikali kimya, mwaka 2023 hadi wanahabari walipotangaza, na maafa ndiyo haya. Wewe kama amiri jeshi mkuu ambaye unakaa katika kamati ya usalama na kupewa kinachoendelea na ujasusi wote, huoni kama umewafeli Wakenya? Na Wakenya wamenituma nije nikuulize, kwa sababu ya idadi hii, basi unapaswa kuwaomba msamaha leo kabla kujibu swali lolote la Shakahola mbele ya wanahabari hawa. Unaweza kuwaomba msamaha Wakenya kwa kupoteza nyoyo 200 na wengine 600 hawajulikani waliko?
Pale kuna utepetevu katika upande wetu wa serikali, na inapaswa mimi niombe msamaha kwa sababu Wakenya 210 tayari wamepatikana katika makaburi. Tuko na shirika la upelelezi, tuko na shirika la ujasusi, tuko na askari polisi, tuko na assistant chief, tuko na wazee wa nyumba kumi, tuko na wale wote ambao wako kule. Hapo kumetokea makosa, na siwezi kusema ya kwamba kuna vile tunaweza kukwepa lawama. Tuko na makosa, na kwa sababu kuna makosa, ni vizuri tuwaombe Wakenya msamaha kwamba jambo hili lilitendeka tukiwa na serikali. Nikishasema hivyo, huyu bwana Mackenzie na wenzake alishajulikana kwamba kuna jambo lenye dosari anafanya. Ameshikwa akapelekwa kotini, kotini ikamwachilia. Ameshikwa tena akapelekwa kotini, kotini wamemwachilia. Hii safari sasa ameachiliwa, ndio amekuja sasa akaongoza haya maovu akitumia dini, ambaye nilisema leo huyu bwana ni mhalifu kiwango ya gaidi, kwa sababu wale watu maisha ya watu amewaua kwa kutumia dini. Hatuwezi kuelewa ni vipi, lakini nimeambia taifa ya kwamba hii jambo, na ndio nimeweka jopo mara mbili. Jambo la kwanza nimeweka jopo ambayo tunaita Judicial Commission ifuatilie uhalifu na ituambie ni nani alizembea kazini ndio haya mambo yakatokea. Na huyu bwana washirika wake ni nani? Haya makaburi yaliendelea vipi? Hii kazi, hii mambo yote yaliyotendeka yalitendeka vipi? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, nimeweka pia task force ya watu ambao wengi wao ni watu wa dini, kwa sababu dini ni mahali ambapo tunapaheshimu sana. Sisi wengine wetu ni Wakristo, tunamwamini Mungu na tunaamini dini ni mahali ambapo watu wanakimbilia wakiwa na matatizo na mashaka. Lakini pale wahalifu na watu wenye nia mbaya na watu wa mauaji kama yule vile Mackenzie na wenzake wanapotumia dini, ni vipi tutazuia jambo hili lisifanyike tena katika taifa letu la Kenya? You know? So I am not taking it lightly. You know, I am taking responsibility that as president, this should not have happened. And certainly, some people who are responsible for this Failure on the part of government will have to give an account, because it should not have happened when we have all the agencies. We have our intelligence, we have our CID, we have the chiefs and all the other people in the whole of that ecosystem. We should not have allowed this, which this kind of thing should never have happened. But it has happened. We have to take responsibility.
Naam.
Yeah? And the promise that I am giving to the people of Kenya is that we will get to the bottom of this matter.
Okay.
And I am also giving them my commitment. I know there are people who are jittery about, they are saying we should not regulate the church. And that is correct. We should not regulate the church.
No.
The same way we should not regulate the media.
No.
Let us have an institution that self-regulates. We want to establish from our religious leaders, how can they as religious leaders agree on a mechanism that makes sure that criminals and crooks do not take advantage of religion and of faith to be able to cause harm to Kenyans.
Na Mheshimiwa Rais, kabla ya kakangu kuuliza swali, umezungumza na napenda nikupongeze na kukuhongera kwa kuomba msamaha mbele ya Wakenya, lakini Waswahili wanasema ada ya mja hunena, lakini muungwana ni kitendo. Wana Malindi hadi leo wanalia kwamba idadi ya watu 200 kupotea, huja kanyaga guu pale kwenda kusema nao kuomba msamaha. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga alikwenda kule na akafungiwa kuingia, na wengi wakasema afadhali huyu ametukumbuka, rais hajafika. Huu ungwana wako uko wapi hapa Mheshimiwa Rais?
Hiyo ni siasa. Pale kwenda pale kwa kiongozi wa upinzani inasaidia nini? Yeye si mjasusi, yeye si askari, yeye si daktari, hajaenda kufanya ile kazi ya kutoa miili, ameenda kufanya nini? Askari walisema pale kwa sasa ni crime scene. Yeah? Wale ambao wanatakikana pale kwa sasa ni wale watu ambao wanahitajika katika hiyo shughuli. Wale watu wataenda kufanya forensic work, wale madaktari, wale wapelelezi ndio wako pale. Wakishamaliza ile kazi, yeah, ndio tutapata nafasi. Wakishamaliza ile kazi ambayo inaambatana na sehemu yao kama professionals wa hiyo field. Ndio sababu hata yule bwana aliambiwa, bwana, hapa ni kuna wenye wanakubaliwa kuja hapa kwa sasa. Lakini tumezoea kama Wakenya kila jambo siasa. Oh, unajua sasa mimi nimekuja hapa. Kama huna ya kufanya pale unaenda kufanya nini? You know? Kwa sasa mimi nimechukua nafasi yangu, nimetuma kila mtu. Waziri wangu ambaye ni wa usalama ako pale every 2-3 days he's there.
Lakini pia wewe utakwenda Malindi.
Make sure. Pale mambo ya hayo yote yatakuwa yamemalizika, the place has been declared, it's no longer a crime scene, I will go to Malindi.
Okay.
Na Mheshimiwa Rais, kutokana na uzito wa suala hili la maafa ya Shakahola ambayo kwa kiasi kikubwa sasa yamekuwa gumzo, uliyataja maafa haya sawa na ugaidi ama sawa na tukio la ugaidi. Hata kusema kwamba ni sawa na tukio la ugaidi, uliyasema kwamba huu ni ugaidi. Lakini kulingana na jinsi mnavyoendesha taratibu hizi za kuchunguza na mashtaka, hamuonekani kuyapatia uzito ambao unaendana na swala la ugaidi.
Kwa nini? DPP amekuwa pale, DCI amekuwa pale, mkubwa wa waziri mwenyewe amekuwa pale. We have close to, I think, 150 different officers in Malindi. In fact, we transferred all the other officers from Malindi, the ones that were there before, so that we have a clear picture of what to do in that scene of crime. So we have taken it as seriously as it would get. I think my Minister for Interior has been there 5 or 6 times. I have told you he is there every 2 or 3 days. Doesn't that show, doesn't that tell you we take it seriously?
Udhani Rais, kuonekana kwako hapo.
I have also appointed a judicial commission of inquiry. I have also appointed a task force to look into all the matters so that we are not only looking at the Crime itself.
Okay.
We have men there doing that. We are also looking at accountability, because that is what the Judicial Commission of Inquiry is going to come with. And we are also looking at how do we prevent this from happening again by appointing a task force.
Okay, Mr. President.
So if there is something in the level of seriousness, we have taken it very seriously.
Yes, Mr. President. Okay, Mr. President, just to be clear on this, tonight you have mentioned my fellow countrymen and women.
Yes.
On many occasions.
Yes.
Your fellow countrymen and women, the Kenyan people want to understand why the government has locked out the media in Shakahola. Question number two, because the media has been